Jina linatenda mambo ya ajabu, linafungua waliofungwa. Jina lako, haleluya, limetukuka. Yesu, limetukuka sana.
Laweza kufanya mambo makuu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Laweza kufanya mambo makuu. Usifiwe Bwana. Yawe, laweza kufanya mambo makuu. Usifiwe Bwana. Kanisa tuki laweza. Usifiwe. Mwambie Bwana kwa kinywa chako, laweza. Kwa pamoja tena, Yesu laweza.
Laweza kufanya mambo makuu.
Usifiwe.
Usifiwe
Mfalme, laweza.
Laweza kufanya mambo makuu.
Haleluya.
Usifiwe
Hilo jina lina Amani. Tunaliadhimisha jina lako Bwana. Wewe Yesu unastahili, wewe Yesu unastahili, wewe Yesu unastahili. Bwana pokea heshima, Bwana pokea adhama, Mfalme pokea. Ni wewe Bwana unayestahili, ni wewe Mungu wetu, wewe Bwana unastahili. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Tunakiri ni wewe, tunakiri ni wewe Yesu, ni wewe umefanya Bwana. Haleluya. Malaika wanaimba Bwana, oh wastahili Bwana, wastahili Bwana. Hey, malaika wanaimba Bwana, wastahili Bwana, oh wastahili Bwana. Malaika wanaimba Bwana, oh wastahili Bwana, wastahili Bwana. Nasi twaungana nao, oh tunaimba wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili. Hey, hey, malaika wanaimba haleluya. Ni nani kama wewe Mfalme? Nasi twaungana nao tukisema haleluya. Ni nani kama Bwana? Ni nani kama Bwana? Wastahili wewe Yesu. Haleluya. Unastahili Mungu wetu. Mataifa yanaimba Bwana, wastahili.
Tunakuabudu Mfalme, tunakuinua asubuhi ya leo. Yesu, tunaliadhimisha jina lako, tunakupa wewe ibada. Ni wewe Yesu unastahili, ni wewe Yesu unastahili, ni wewe Yesu unastahili, ni wewe Yesu unastahili. Ni nani aliye kama wewe? Yesu unastahili, Yesu unastahili, Yesu unastahili, Yesu unastahili. Tunakupa Bwana sifa hizi, maana unastahili Yesu. Ni wewe Bwana, ni wewe Mungu wetu, ni wewe Baba yetu, ni wewe kimbilio letu, ni wewe Bwana, ni wewe Mfalme, ni wewe peke yako unayestahili. Hakuna mwingine, hakuna mwingine Bwana, hakuna mwingine, hakuna mwingine Yesu, ni wewe peke yako. Umetenda mambo ya ajabu. Tukitazama Bwana, tunasema ni wewe, tunasema ni wewe, tunasema ni wewe, tunasema ni wewe, tunasema ni wewe.
Ni wewe Mungu wetu, ni wewe Mfalme mwenye enzi yote. Huu ni wakati wa kumwabudu Mungu kwa maneno yako mazuri yale ya ibada. Huu ni wakati wa kujisogeza mbele za Bwana asubuhi ya leo. Huu ni wakati wa kumwadhimisha Mungu wetu kwa uzuri wake. Huu ni wakati wa kumwambia vile unavyompenda. Ni maneno yale ya ibada ya kumwabudu yeye aliye hai. Kila mmoja apate nafasi nzuri ya kumwabudu Mungu kwa maneno yake mazuri. Tunakupenda Bwana, tunakupenda Mungu wetu, tunakuinua Yesu asubuhi ya leo, tunakurudishia utukufu na heshima, tunakurudishia adhama na shukrani. Tazama ulivyo mwema Mungu wetu, Tazama unavyojishughulisha sana na mambo yetu. Tazama wewe Mungu uliye mtetezi. Tazama jinsi ambavyo Bwana unapigana vita zetu. Baba tunakushukuru. Baba tunakuinua mfalme. Baba tunakutukuza Jehova. Baba tunaliadhimisha jina lako ambalo Bwana Mungu wa mianga, kwa jina hilo tunapotamka Bwana wagonjwa wanapokea uzima. Baba tunapolitia jina hilo tunatiwa moyo, tunatiwa nguvu ya kuendelea mbele. Kwa jina hilo watu wanaokolewa, kwa jina hilo watu wanasamehewa dhambi. Baba tunakushukuru. Baba tunaliadhimisha jina lako asubuhi ya leo, uliyetupa neema na kibali ili tuweze kukuabudu nyumbani mwako. Asante kwa kibali hiki Mungu wetu, asante kwa neema hii Bwana na fursa uliyotupa. Baba tunakushangilia tena asubuhi ya leo. Baba tunakupigia makofi yetu ya ibada na shukrani mbele zako mfalme mwema, maana hufananishwi na chochote, maana hulinganishwi na chochote Bwana. Peke yako unastahili heshima, peke yako unastahili adhama. Haleluya. Mwamba wenye imara,
Yaliyo, haleluya, unisafi, haleluya, unifanya kwa kazi, yeah, sitimizi, haleluya, nijapo nikilia hayaishi, haleluya, niwe.
mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Mungu mwenye nguvu, mfalme mwenye enzi yote. Baba tunalibariki jina lako. Baba tunalitukuza jina lako. Asante Bwana kwa ulinzi na utunzaji wako. Umekuwa mwaminifu katika wiki nzima Bwana. Umetupa tena fursa tukuabudu asubuhi ya leo. Baba tunapokea neema hii kwa moyo wa shukrani. Asante kwa ajili ya neema yako ya ajabu. Asante kwa uzima na afya ambayo Bwana umetupa. Baba tunakushangilia tena Mungu wetu. Baba tunakupigia kelele za shukrani mbele zako katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi tuko ibadani sasa asubuhi ya leo? Haleluya. Mungu wetu amekuwa mwema, ametulinda na kututunza, na asubuhi ya leo tena ametupa neema ili tuweze kuingia nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni neema na kibali kutoka kwa Bwana. Sio kwa sababu sisi tumefanya vitu vizuri sana mbele za Mungu, ni kwa neema yake tu. Yeye ametupa hii neema. Mungu wa mbinguni akubariki. Na wakati huu inawezekana kuna mtu ana maumivu makali ambayo hawezi hata kukaa ili aweze kulisikiliza neno la Bwana. Niombe sasa uje katika madhabahu ya Bwana, na asubuhi ya leo yuko Mungu mponyaji, na yeye ataenda kukuponya ili uweze kuendelea na ibada. Karibu madhabahuni. Wewe ambaye unajua kuna jambo ambalo unatamani Bwana akuguse ili uweze kuendelea na ibada, unaweza kusogea katika madhabahu hii ili Mungu aweze kukuponya, aweze kukugusa. Mponyaji yule Mungu mtenda miujiza yuko katikati yetu asubuhi ya leo. Haleluya. Bwana asifiwe. Niombe sasa watumishi wa Bwana wataweka mikono juu ya watu hao, tutawaombea, na Mungu yupo kwa ajili ya kutuhudumia na kututendea mema asubuhi ya leo. Anaachilia uzima, anaachilia amani na utulivu ili uweze kuendelea na ibada. Baba, katika jina la Yesu Kristo, unaweza sasa kunyosha mikono yako Juu ya hawa watu ambao wamekuja madhabahuni. Mungu mwenye uweza na mamlaka, Baba, tunawasogeza ndugu zetu na watoto wako waliosogea katika madhabahu hii asubuhi ya leo. Baba, tunatamka neema yako iweze kuachiliwa juu yao katika jina la Yesu. Baba, tunatamka uzima, tunatamka uponyaji juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, umesema katika neno lako ya kwamba kwa kupigwa kwako pale Kalvari, Bwana, tulipokea uzima, tulipokea afya njema, tulipokea amani. Tazama, yote yaligongomelewa pale msalabani, ikiwa ni mioyo iliyoinama, ikiwa ni maumivu katika miili yao, ikiwa ni chochote ambacho kimeleta usumbufu kwenye maisha yao, Baba, tunatamka uponyaji sasa. Tunatamka uponyaji wa nafsi, tunatamka uponyaji wa mwili, tunatamka uponyaji wa nafsi kwa jina la Yesu. Baba, tunatamka uzima, achilia neema yako sasa ikatende kazi juu yao Baba, wakaguswe na wewe Bwana, wakaponywe na wewe Bwana, wakainuliwe na wewe. Mungu mwenye uweza, rejesha sasa vile ambavyo vimeondoka ndani yao kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa ni afya imeondoka, Baba, rejesha afya katika miili yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ikiwa ni amani imetoweka, Baba, rejesha amani ndani yao kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nasimama kinyume na maumivu ya kila namna juu ya watu wako. Natamka uzima, natamka uponyaji, natamka afya njema, natamka utulivu katika mioyo yao. Baba, ninakushukuru maana umesikia na Bwana unatenda sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Unaporudi kwenye kiti chako, amini ya kwamba Mungu amekugusa na yeye ametenda jambo juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Amen. Naomba turudi. Bwana asifiwe. Wiki hii tulikuwa na mkakati wa kutembeleana familia zetu. Tutakumbuka Jumapili tulikuwa na ibada ya familia na mchungaji wetu akawa amesema tujitahidi wiki hii tutembeleane. Naamini tumefanya hivyo. Kwa dakika hizi chache sasa tutembeleane hapa hapa kwa dakika moja au mbili. Mzunguko, mtakie heri huyo ndugu yako, mtakie kuwa na ibada njema, uwepo wa Mungu uweze kusema na yeye.
Kwa mkono wa baraka wote tusalimiane. Kwa mkono wa baraka wote tusalimiane. Kwa mkono wa baraka wote tusalimiane. Kwa mkono wa baraka Bwana asifiwe. Mkono wa baraka usalimiane, Bwana asifiwe. Kwa mkono wa baraka tusalimiane, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Ame haleluya.
Bwana asifiwe.
Ame haleluya.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Tuanze sasa kurudi kwenye viti vyetu.
Ame haleluya.
Kwa mkono wa baraka tusalimiane, Bwana asifiwe.
Ame haleluya.
Kwa mkono wa baraka tusalimiane, Bwana asifiwe.
Ame haleluya.
Kwa mkono wa baraka tusalimiane, Bwana asifiwe.
Ame haleluya.
Yeah, amen, hallelujah. Amen, hallelujah.
Ame haleluya.
Bwana asifiwe.
Ame haleluya.
Bwana asifiwe.
Ame haleluya.
Haleluya.
Amen.
Tunaweza kumshangilia Mungu Bwana. Haleluya. Sasa kama umemsalimia mtu alafu bado umenuna, yani inakuwa haina maana. Si ndio? Naamini tuko salama na Mungu wetu amekuwa Ebeneza katika wiki yote. Mungu wa mbinguni akubariki, naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya uaminifu wake katika wiki yote. Na tumemwona Bwana akitutetea, akitulinda, akitutunza, si ndio? Wewe uliyekutana na jambo gumu, Bwana alikutetea ukavuka salama. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mkutano unaoendelea pale Mbeya. Mungu amekuwa Ebeneza na mkutano unaendelea vizuri sana.
Wale ambao tumefanikiwa kuona angalau zile clip baadhi, tunamshukuru Mungu, mkutano na watu wengi na injili inahubiriwa kwa viwango vikubwa. Tunaweza kumpa Mungu utukufu kwa sababu ameokoa na kuponya mahali pale. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji wetu, anaendelea vizuri, na leo tutakuwa tunahitimisha ule mkutano. Mimi na wewe ndio tunaosimama na ule mkutano, si ndio? Tunauombea na tunatamka baraka juu ya ule mkutano. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wiki hii, wiki ya uinjilisti, na Mungu amekuwa mwema. Jumatano tulikuwa na ibada hapa na ilikuwa nzuri, lakini pia Alhamisi tulikuwa na ushuhudiaji na watu waliokolewa. Naomba nitambue ya kwamba kama kuna mtu ambaye kupitia huduma ya wiki hii ameokoka na asubuhi ya leo yuko katikati yetu, naomba unyooshe mkono ikiwa wewe umeokoka wiki hii na leo umekuja kwenye ibada hii. Karibu. Naamini wanakuja kwenye ibada zinazofuata, si ndio? Tunamshukuru Mungu, waliokoka watu 22. Tumpe Mungu wetu utukufu. Na Mbeya nafikiri watakuwa wameokoka wengi zaidi, si ndio? Si tumeona hapo? Basi kwa pamoja tunaweza kumshangilia tena Mungu wetu kwa ajili ya hizi nafsi ambazo zinamrudia Bwana. Mungu awabariki sana praise team kwa ajili ya huduma nzuri. Asanteni sana, mnaweza mkarudi, mmependeza. Moja kwa moja wiki yetu hii ya uinjilisti, tunamshukuru Mungu. Mungu ametubariki kuwa na mgeni mtumishi wake kutoka pale Chanika, mwangalizi wetu Mchungaji Fidelisi Kalinga, na tunamshukuru amekwisha kufika, na huyu ndiye Bwana amewekeza vitu ili tuweze kuvipata kupitia kinywa chake. Na moja kwa moja nichukue fursa hii, karibu sana mchungaji, tunakupenda sisi kanisa la Potter's House, tumejisikia vizuri kuwa pamoja na wewe na tunakukaribisha ili uweze kutuletea kile chakula kizuri ambacho Bwana amekiandaa kupitia wewe. Karibu baba. Ndio makofi yameisha hivyo. Amen. Karibu mchungaji.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake kwa umoja moja na kwa pamoja tutatenda makuu. Amen. Naomba tuketi. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninayo sababu kubwa sana ya kumshukuru Mungu ambaye amenipa nafasi ya kuabudu pamoja nanyi siku ya leo. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Fidelisi Kalinga. Kama alivyosema mama mchungaji, mimi natokea Chanika, mbali kabisa huko mpakani na Kisarawe. Na kuja huko kuna kasafari, watu wengi wanaokufahamu wanajua, lakini namshukuru Mungu kwamba amenipa nafasi leo kuabudu pamoja nanyi. Na kwanza niwaletee salamu za mke wangu, amewasalimia sana, na kanisa la Mungu pale nachunga wamewasalimia sana, maana wanajua niko hapa. Lakini nilete pia salamu kutoka idara ya uinjilisti taifa, mkurugenzi wa idara ya uinjilisti Mchungaji Spia Mwaipopo anawasalimia sana. Niliponipigia kwamba utakwenda Potter's House, akasema ukifika huko wasalimie.
Na mimi nazileta salamu zake. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wenu, Mchungaji Timothy Mwita pamoja na mke wake. Hawa ni marafiki zangu wa muda mrefu. Na sijui kwa nini nimepangiwa kuja huku, maana yake ni kama wamenirudisha nyumbani. Mwita na mke wake zaidi ya miaka 20 iliyopita. Mungu awabariki kwa kuwa na zawadi nzuri ya watumishi hao. Ningepiga hata makofi ingekuwa vizuri. Nikisema Mungu amewapa watumishi wazuri namaanisha, jamani, namaanisha. Amina. Mimi ni mwangalizi kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Kwa hiyo najua wachungaji wazuri na wachungaji ambao ni wazuri kiasi. Kwa hiyo ninaposema Mungu amewapa watumishi wazuri, ninaelewa. Ninaelewa. Moyo wa Mwita na mke wake naufahamu sana, na mimi ni kakao kihuduma na kiumri, lakini nataka niseme kwamba watu hawa Mungu akiwainua ni halali. Nimemwona mchungaji Mwita akifanya mambo ya chini kabisa ya utumishi kwa unyenyekevu mkubwa. Kwa hiyo Mungu anapompandisha ngazi kwa ngazi, moyo wangu mimi unafurahi. Wana upendo, ni watumishi wenye upendo, upendo ule wa kutoka moyoni. Mimi tulikutana nao nikiwa nafanya huduma katika mazingira magumu kabisa mkoani. Magumu kabisa. Nikisema magumu na maana magumu. Kwa hiyo sio kwamba wananipenda kwa kuwa leo nimekuja nimevaa suti, kwa kuwa leo nimekuja na usafiri wangu. Walinipenda wakati nashindwa hata nivae nini, na wakahusika hata na nguo zangu za kuvaa kama wadogo zangu. Mama mchungaji anaweza kujiuliza ni lini haya maswali hata Yesu tutamuuliza kwamba ni lini nilipotenda haya, lakini ninachosema ninamaanisha wamehusika na viatu vyangu, wamehusika na shati zangu, wamehusika na suruali zangu na kunitia moyo kwa mengi. Lakini wamehusika hata walipoona mimi na huduma ya misheni na kuzaa watumishi. Sasa unajua kuzaa ni kuzaa tu, unaweza kuwa maskini ukazaa. Sasa wamehusika mpaka na wale niliowazaa, wakiona nashindwa kuwavisha nguo wanawavalisha, yaani watumishi wangu wa matawini. Kwa hiyo mimi ni mmoja ambaye naandamana sana kwa Mungu kwamba Mungu hao watu wabariki zaidi mpaka watu washangae. Na nimekuwa nikimwambia Timo, kwa sababu tunaonana mara chache, nimekuwa nikimwambia kabisa. Nimekuwa nikimwambia kabisa. Na unajua watu wakiona mtu anafanikiwa wanafikia anatokea juu juu. Timo hajatoka juu juu kabisa. Mungu amemuinua kutoka kwenye utumishi wa chini kabisa na wa jitihada kubwa sana ya kujitoa kumtumikia Mungu bila kujihurumia. Kwa Timo kuitoa pesa kwa ajili ya kazi ya Mungu sio shida, hata akimaliza yote kazi ya Mungu iweze kusonga mbele. Nakumbuka wakati fulani kabla hajaenda hata chuo cha Biblia tulikuwa tunahubiri kanda ya Ziwa, na alikuwa akitutembelea wakati tuko na timu hii ya Gospel Caravan. Akitutembelea anakuja na vitu, anakuja na nguo, anakuja na vitu vingi. Atahakikisha siku hiyo ametupeleka hoteli, angalau kama tuko kwenye mfungo tumekula vizuri, lakini atahakikisha kila kiatu kilichoisha soli cha mtu pengine amebadilisha, amempa kiatu kinachoeleweka. Na yeye alikuwa anafanya kazi chache tu, alikuwa anapukuta viatu vya wahubiri alafu anaimbisha mkutanoni basi. Kwa hiyo Mungu ambariki sana mchungaji.
Nilihusika mimi kuimba naye nyimbo zake. Mama mchungaji, zile nyimbo kama anataka kufanya video, mimi naweza nikacheza zote, naimba. Nina amani moyoni mwangu, nina maswali mengi sijui kama zinaimbwa siku hizi, lakini alikuwa ananiuliza kaka, vipi hii inaenda? Namwambia hiyo inaenda. Kwa hiyo ninamfahamu vizuri. Jamani, kabla ya kuhubiri nikiyasema haya itakuwa vizuri, imekuwa vizuri zaidi, si ndio jamani? Naomba muendelee kufanya naye kazi, mzoee. Yesu sio wa mambo madogo, yeye ni wa mambo makubwa. Kila anachokianzisha lazima kikupasue kichwa, lakini siku ya siku mtatokeza upande wa pili, ndio mtajua kwamba kumbe Mungu yuko ndani yake. Haanzishagi jambo dogo. Namfahamu. Na mimi sehemu nyingine nilimwambia sikuwezi. Wanasema sio kubali kushindwa, sio mshindani, lakini yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mbarikiwe sana watu wa Potter's House, mbarikiwe mno. Lakini jambo lingine pengine litakuwa la mwisho, ni hubiri Injili. Jambo lingine, anawasemea vizuri. Nasema tena, anawasemea vizuri. Mimi ni mwinjilisti wa taifa, nimesafiri mikoa karibu yote, sio mkoa mmoja tu wa Kigoma, sijui kwa nini. Na natamani sana nifike Kigoma kwa sababu nina waha karibu 300 kanisani. Kwa hiyo naposema hivi ya kwamba naposema nawasemea vizuri na maana najua wako watumishi wanalalamikia wazee wa kanisa, wanalalamikia washirika. Yaani hivi saizi ningekuwa niko hapa vimemo 10, 15. Kuna mzee mmoja anakaaga upande wa hivi, yule unapohubiri elekeza mkono hivi. Lakini sio kwa mchungaji wenu na mama mchungaji, wanawasemea vizuri. Hawa sio watumishi wa kulalamikia lalamikia kanisa. Kaniambia nenda hubiri Injili. Kile Bwana ameweka kwenye moyo wako kihubiri. Kuna wengine wanakupa na ujumbe kabisa kwamba afadhali umeenda rafiki yangu pale, kawaambia hili na hili, hili na hili. Lakini hawa watumishi, mimi nimekuja kuongeza tu kitu kidogo katika ufalme wa Mungu, lakini wenyewe wanatosha kulichunga kanisa hili kabisa. Kwa sababu mchungaji anayelalamikia lalamikia washirika huwaga maana yake hatoshi, si ndio? Hatoshi. Mimi niliwaambia viongozi wangu, unaponiletea malalamiko kuhusu eneo nililokuweka, unataka kwangu mambo haya mawili: ama nikuongezee nguvu nayoona bado hunayo, ama nikuondoe hapo utoshi. Kwa hiyo mimi ni uchaguzi wangu kufanya mambo mawili, kwamba huyu kuna kitu niongezee pale ili aendelee na kazi vizuri, lakini jambo la pili unanipa mawazo ya kufanya nini? Kukuondoa, kwa sababu mwingine atakuja hapa ataweza. Kwa hiyo hawa watumishi hawalalamiki, kwa sababu kile ambacho Mungu amewaletea mahali hapa wanakitambua. Jamani, baada ya hapo naomba nihubiri Injili. Mimi nimekuja kufanya hitimisho la wiki letu la uinjilisti. Sio tunahitimishia hapa, tunahitimishia huko ambako mama mchungaji amesema. Lakini leo tutatoa sadaka ya uinjilisti. Sidhani kama mna bahasha hapa mmepewa za kutosha. Bahasha yake zina sehemu yake. Mimi nikimaliza kuhubiri tutazitoa, alafu baadaye tutatoa sadaka tunazokujaga nazo kanisani. Jamani, amina. Na mimi nimekuja na sadaka za namna hiyo hiyo. Na mama mchungaji, nimewaza sana naenda kuhubiri nini Potters, kwa sababu ninafahamu shughuli zenu na hasa kwa habari ya Injili ninafahamu kabisa. Na hii ndio sababu mojawapo itakayofanya mkae hapa, kwa sababu mioyo yenu iko kwenye Injili. Ninaona vitu vingi mnavyovifanya kupitia akaunti zenu kwenye mitandao yenu, naona. Lakini nataka nikwambie bado nina kitu ambacho tutashare na nyinyi kitawatia moyo zaidi. Naomba niombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbingu na nchi, asante kwa sababu umenisimamisha mahali hapa niseme maneno yako. Naomba Mwenyezi Mungu, mfalme wa falme, Nitie nguvu kusema maneno yako kwa watu wako hawa uliowaita kwa majina yao. Asante kwa sababu utanisaidia kwa utukufu wako. Amen. Naomba soma pamoja nami kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 10. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 42. 10:42 inasema, akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu. Bwana asifiwe. Nilipokuwa nawaza niseme nini na nyinyi, nataka nizungumze kipengele kimoja katika somo langu la uinjilisti na umisheni ambalo nimeliandaa mwenyewe, kinachohusu upekee wa kazi ya uinjilisti. Hapo ndio nitakapoongelea upekee wa kazi ya uinjilisti. Na nina kitini hapa, mama mchungaji, kiko kwenye bahasha hiyo, naomba utanisaidia. Lakini mimi nikupe ruksa mama mchungaji kwamba kama kuna watendakazi wako wawili, watatu, wanne, watano wanaweza kupata hicho alafu wakakirudufu, itakuwa vizuri. Lakini baada ya kukipitia mama, ukakiona kinaweza kikasaidia kitu, basi hasa hawa viongozi ambao wanaweza kujua wafanye nini kwa wengine. Kabla ya kuzungumza upekee wa uinjilisti, niongee utangulizi. Mimi sasa naita utangulizi kwa sababu nitakwenda kwa kasi, lakini hayo nayoongea yako kwenye kitini hicho ambacho naam. Wanaweza kupewa tu, wanaweza kuwapa. Watakaopata, wakipata viongozi itakuwa vizuri, wao wanaweza kuwapa na wengine. Lakini ngoja nifanye summary. Na kwa nini nifanye summary? Vitu vingi ninavyokwenda kuvisema vingine mnavielewa vizuri, lakini mimi niwatie moyo tu mwishoni kwa msisitizo. Nitawatia moyo kwa kuelezea upekee wa huduma yetu ya uinjilisti. Tunaposema uinjilisti ni nini? Jibu rahisi ni kumwambia mtu habari njema huku ukiwa na kusudi la kumfanya awe mwanafunzi. Kitu cha muhimu nachokisisitiza kwenye eneo hilo la uinjilisti ni nini? Ni kusudi. Yaani hatuhubiri tu without purpose. Lazima tuwe na kusudi. Yaani unang'ang'ania mtu kwa kusudi la kuokoka, sio tu na yani kuna kitu wanakiita conveyor belt, ni mkanda unaopeleka kitu ambao haurudishi. Lakini uinjilisti lazima tupeleke turudishe. Yaani ikiwezekana ukiongea na mtu ufuatilie nini kinachoendelea kwa huyu mtu ambaye anamwambia habari njema za Yesu. Kwa hiyo lazima uwe na kusudi. Kama huna kusudi la kumfanya awe mwanafunzi aokoke, ni heri unyamaze. Kwa hiyo mlenge mtu huku unasema huyu natamani siku moja tuwe naye kanisani. Kwa hiyo ni habari njema, sio mipasho, sio matusi, sio kutimiza wajibu tu wa kanisa ili tuandike tumewahubiri watu wangapi. Sio kujipatia kipato au maarufu, ni kumwambia mtu habari njema za Yesu huku ukiwa na kusudi la kumfanya aokoke. Lakini pia ni agizo kuu, kama unavyoona andiko lililosoma, anasema maneno ya Mungu anasema akatuagiza. Hiyo ni nini maana ya uinjilisti? Lakini katika kipindi changu nimezungumza kwa nini tufanye uinjilisti. Kuna sababu nyingi. Moja, tumeagizwa na tumeona kwenye Matendo ya Mitume 10:42. Mbili, huwa anasema ndio itikio pekee kwa aliyotutendea Yesu. Yesu ametutendea mambo mengi. Miongoni mwa itikio la kuelewa nini Yesu ametutendea ni kupeleka injili. Ndio itikio la pekee.
Yaani kama umeitikia huruma za Yesu za kukuokoa, lazima kinywa chako kifunguke kiseme. Wote waliokutana na Yesu, kilichofuata kama itikio kwamba kweli nimekutana na Yesu ni kumsema Yesu. Injili ya Yohana sura ya 9 mstari wa 17 na kuendelea utaona. Lakini kwa nini tufanye uinjilisti? Bila uinjilisti watu wanapotea moja kwa moja. Yaani kama tufanye uinjilisti watu wanapotea moja kwa moja, hawezi kurudi. Lakini pia kama tufanye uinjilisti tutadaiwa. Kupotea ni Mathayo 9:36. Kudaiwa ni Ezekieli 3:17-19. Anasema nimwambiapo mtu mwovu utakufa, lakini wewe usimwambie uovu wake, yule mtu atakufa kweli, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Lakini kwa nini tuhubiri injili tena kwa kasi kama mnayofanya nyinyi? Muda ni mchache. Injili ya Yohana 4:35. Muda ni mchache sana. Yesu karibu anarudi kulichukua kanisa. Kwa hiyo hatutaki tuone hata mtu mmoja tu amepotea. Jamani, amina. Amina, wateule wa Bwana. Kwa hiyo endeleeni kupiga kazi hivyo hivyo kwa nguvu. Matukio mengi yanatuonyesha Yesu karibu anarudi kulichukua kanisa. Mtu mmoja juzi akasema tuko juma la 70, akasema tuko juma la 69. Akasema hamna, hatuko juma la 69. Juma la 69 limeisha. Katika majuma 70 ya kibiblia, juma la 69 limefanya nini? Limeisha. Kipindi tulicho nacho ni kipindi cha mpito ambacho hakikusemwa kabisa. Kipindi cha mpito tunaposubiri juma la ngapi? La 70. Sasa maana yake chochote kinaweza kutokea wakati wowote, na hakuna jambo lingine la nguvu la kulifanya wakati tunaposubiri mwanzo wa juma la 70 kama Daniel alivyosema, isipokuwa ni kuhubiri Injili. Jamani, amina. Kwa nini watu wahubiri Injili leo wamenyamaza? Tunahamasisha, lakini baadhi wengine wamenyamaza. Moja, woga. Rumi 1:16, woga au hofu. Rumi 1:16. Mbili, kutosheka. Kuna kutosheka kwa Wakristo. Tunapoona sisi tunaimba, tunachangamka, watu wamejaa, ibada ziko tatu, tunafikiri inatosha. Haijatosha bado. Na nashukuru Mungu nimeona kuna andiko linapita pale, kuna neno muhimu sana linapita, bado nafsi moja bado. Jamani, amina. Kwa hiyo wakati kanisa linavyotosheka, linaendelea na ibada, linaendelea kumtukuza Mungu, linaendelea kumsherehekea Yesu, tunasahau kwamba hapo nje kuna mtu mmoja anakufa bila Yesu Kristo. Na nashukuru Mungu kwamba nyinyi mmeshajua kwamba bado hamjatosheka, lakini makanisa mengi yakishaona kila kitu kipo yanaacha Injili. Maana kuna wakati mwingine ukiweka miundombinu vizuri, watu kanisani wanakuja wenyewe, lakini hiyo haitoshi. Bado tunahitaji kumvunia Bwana mavuno. Jamani, amina. Lakini kwa nini wengine wahubiri Injili? Ni kosa huruma. Wengine wanakosa huruma tu. Siku moja nakumbuka nilikuwa kwenye kambi, nilikuwa kwenye kongamano la umisheni pale Morogoro. Sasa wakati tumemaliza kongamano tunarudi usiku. Mimi nilikuwa na kigari changu na wakimbiza watu stand ili wawahi usafiri. Tulikutana na wadada wanaojiuza. Tuligawanyika. Mwingine alikuwa anacheka anavyoona wako uchi. Lakini mimi nililia machozi nikisema hivi hawa, hivi huyu, hawa kina dada, wazazi, mama yao, mama zao waliochukua mimba miezi 9 wakitegemea na mtoto, lakini leo yuko hivi. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kanisa tunakosa huruma. Tunakosa huruma, tunaona kama hao watu wanajipendea hivi. Mara mbili Mungu amenionya. Hata leo ninapokuja amenikumbusha tena, wakati nimekuta baa moja saa 11 watu wako pale na mziki unapigwa, manake wamekesha. Mara mbili nimesema kwamba huu ni ujinga. Unakeje mpaka sasa baridi inakupiga kurudi nyumbani? Mimi hii singeweza. Siku moja nikasema mimi hata bila kuokoka singeweza namna hii. Ukawa unapigwa na baridi hapa mpaka usiku unakunywa mipombe na walevi. Sauti ikasema wewe ndio wangekuwa wanakuzoa tu wanakurudisha nyumbani. Yaani ungekunywa mpaka hata kutembea kwenda nyumbani uwezi. Ni mimi Yesu tu nimekuokoa, ungekuwa huko huko. Kwa hiyo na leo nilipoona itaka kunijia ile ile kwamba hii ukae mpaka sasa hizi kwani huna kwa kukaa? Lakini Kitu kinasema kumbuka, ni wokovu tu uliokufanya uone hao wakoje, lakini bila wokovu ungekuwa huko huko. Kuna wakati niliwaza hivyo hivyo nikasema, hivi naendeje kwa mganga na nichanja chanja chale mwili mzima mimi? Mimi waganga mimi hata sio bila kuokoka mimi. Singewaamini. Nakwambia ndio ungekula lala huko huko. Kwani wao unafikiri wanajipendea? Hawajipendei. Tuwe na moyo wa huruma. Jamani, amina. Kwa hiyo kukosa huruma kunasababisha Wakristo wasifanye uinjilisti. Na Kolosai 3:15 inasema iweni na huruma. Kolosai 3:15, iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Lakini nne, kwa nini watu wengine wanashindwa kupeleka uinjilisti? Ni kuwa watupu. Kuwa watupu. Kuwa watupu. Ukisoma Injili ya Yohana 3:6, kina Petro na Yohana walisema tulicho nacho ndicho tutakachokupa. Kwa jina la Yesu simama uende. Uinjilisti ni kumpa mtu kitu. Sasa kama huna utaendeje? Sisi tulio na Yesu, tuliojazwa Roho Mtakatifu, tunajisikia tuna kitu cha kumpa mwingine. Lakini kama huna kitu, unaenda naanzeje kumwambia mtu habari za Yesu? Wakristo watupu, wasio na kitu moyoni, wasio na nguvu za Mungu moyoni, wasio na Yesu moyoni, hawawezi kupeleka injili. Mwambie jirani yako, una kitu huna kitu? Kama una kitu kawape watu. Kina Petro sasa tulicho nacho tutakupa. Na sisi tuna kitu cha kuwapa ulimwengu wetu. Jamani, amina. Lakini jambo lingine linalofanya hiyo ni Matendo ya Mitume 3:6. Jamani, hapa na Samari niende kwenye sehemu kangu. Nitaweza tu. Muda unaniruhusu nitaenda tu. Jambo lingine, kwa nini watu wengine wafanye uinjilisti? Maisha yasiyo na ushuhuda. Wateule wengi leo wanakubalika kanisani, lakini wakiwa hapo ni kondoo, lakini wakitoka ni mbuzi. Maisha yasiyo na ushuhuda. Maisha yasiyo na ushuhuda. Juzi kuna tawi moja limefunguliwa, liko karibu na kwangu, lakini pembeni kidogo. Nilikuwa nakwenda kwenye mkutano na hawakunipa maelekezo kama mkutano huko eneo lao la kanisa ama eneo lingine. Bahati mbaya au bahati nzuri nimeenda eneo lao la kanisa, kumbe hawako hapo, mkutano wameuleta karibu nako kaa mimi. Na hilo eneo ndio kijiwe ambacho wananijua mimi vizuri. Alafu mimi sikwenda kwenye injili. Nilikuwa na mambo mengi. Ule mkutano ulikuwa umeandaliwa na CMF. Lakini nikakimbia nikasema mke wangu ngoja niende, hata nikakuta wanafunga kwa maombi. Nimekwenda kanisani muda, nikaenda sehemu ambao ndio kijiwe changu. Unajua nilifurahi. Nikaenda pale boda boda, maana kuna wakati mwingine mimi boda boda wale wanajuaga jinsi ya kuishi nao. Nikamwambia boda boda, sasa injili imekuja kwa mchungaji, mchungaji. Mimi naona moyoni mwangu raha. Jamani, si unasikia raha? Pastor, pastor, tulikumisi tena, tulikuwa tunasema mbona mchungaji wetu tunamjua hayupo. Lakini unaoneje kama hilo eneo wewe hujulikani, unajulikana kama mchungaji tapeli, unajulikana kama mchungaji mwenye vimada, utasogea hapo? Nikaenda nikawakusanya wengine, mkutano ndio unaisha isha, lakini nikawasomba nikawapeleka pale mbele kwenye mkutano pale. Na wanajua wakati mwingine hao watu wanajua jinsi ya kufanya. Sio kila wakati tunang'ang'ania tu bwana shilingi 500 bwana 500 bwana, saa zingine unampa change kibaki. Hao wanasema pastor, leo hatujanywa chai hapa, kijue kimedoda, unawaambia haya mkame. Unapokwenda eneo la namna ile kwenye injili unakuwa jasiri. Unakuwa na furaha, maana watu wanakujua. Jamani, amina. Maisha yasiyo na ushuhuda. Maisha yasiyo na ushuhuda. Nimechukua andiko moja, Zaburi 137 mstari wa kwanza hadi wa 4. Waisraeli wanasema hivi ya kwamba kando ya mto wa Babeli tulifanya nini? Tulitundika vinubi. Wakatuambia tuimbe wimbo wa Bwana, tukasema tutafanyaje? Tutafanyaje? Hivi ni kweli ukiondoka hapa Potter's House ukija Gosheni na gitaa wimbo hauimbiki? Walikosa ujasiri. Watamsemeje Mungu wakati wameharibu, wako utumwani? Ndio maana wakatundika vinubi na jamaa wakasema imbeni wimbo wa Bwana tuwaone. Si mmesema mna Bwana? Walikuwa chini ya umateka. Tukitaka tuihubiri injili lazima tuwe huru kutoka kwenye vifungo mbalimbali, vifungo vya maneno ya ovyo, vifungo vya kitabia, vifungo vya kimwenendo. Lazima tuwe na ushuhuda kati ya mataifa. Maisha yetu yanasema kuliko maneno. Jamani, amina. Amina, wateule wa Bwana.
Lakini Petro wa kwanza 2:12 inasema muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa. Petro wa kwanza 2:12, ili ikiwa huwashuhudia kwamba ni watenda mabaya, wautazamapo mwenendo wenu wamtukuze nani? Mungu. Kwa hiyo kama tunataka injili iende, maisha yenye ushuhuda ni ya muhimu sana. Lakini kitu kingine katika samari yangu kwenye hicho kitini nimeandika angalau milango ya kibiblia ya kufanya uinjilisti. Ni namna gani naweza nikamhubiri mtu habari njema? Ni namna gani naweza nikafika nikazisema habari za Yesu? Kuna milango mingi. Mlango wa kwanza ni kama nimeusema, ushuhuda wako binafsi na maisha yako matakatifu. Hapo huna kazi, unaeleza ushuhuda wako, nini Yesu ametenda kwenye maisha yako. Ukisema nilikuwa kipofu, sasa ninaona, ni injili. Nilienda Potters nimechoka, Yesu amenisaidia. Hiyo si nini? Ni injili. Ushuhuda wako binafsi, yale Yesu ametenda kwenye maisha yako. Nilikuwa na mapepo, Yesu amenifungua. Kabla ya hapo tulikuwa tunakufa kila mwaka, lakini baada ya mimi kuokoka nimezuia vifo viendelee. Bwana amenifungua tumbo. Jamani, amina. Hivyo vyote vinaweza vikakusaidia. Huo ni mlango wa kufanya uinjilisti. Mlango mwingine wa pili ni urafiki. Tuwe marafiki na watu, tusiwe maadui. Wale tunaoishi nao tufanye nao urafiki, nao urafiki wafanye tuwalete kwa Yesu. Jamani, amina. Yesu alitumia njia hiyo ya urafiki. Luka 11 mstari wa 5. Luka 11 mstari wa 5 na Yohana 11:11. Unaona njia ya urafiki anaitumia Yesu. Lakini njia ya tatu ya kumpenyeza mtu upeleke injili ni mahitaji yako. Mahitaji yako, Yohana 4:7. Yesu anaomba maji. Tunaposema mahitaji yako tuna maana nyingi. Kuna watu wanatuhudumia hata kama hawajaokoka. Pengine ni madaktari wanakuzalisha. Pengine ni mwalimu anafundisha watoto wako vizuri. Yale ni mahitaji yako. Tumia hayo kupeleka injili. Kwamba Mungu akubariki sana, unafundisha watoto wangu vizuri. Lakini nayo habari njema, na mimi na mwalimu anaitwa Yesu. Mungu akubariki sana, umenihudumia vizuri kwa tiba. Ninaye daktari mwingine anaitwa Yesu. Yeye hahudumii magonjwa tu ya mwilini, anahudumia na ya rohoni. Wakati watu wanatugusa sisi kwa mwili, na wao tuwaguse kwa roho. Jamani, amina. Tunatumia mahitaji yetu tunayoyapata kwa watu kuisema habari za Yesu. Mtu amekusaidia kitu, mwambie wewe ni mtu mzuri sana. Unaonaje ungempa Yesu maisha yako? Lakini tatu, mahitaji nne hiyo, mahitaji ya wengine. Tunaposema mahitaji ya wengine tuna maana gani? Tusiwape watu injili tu, tuwape na mkate. Jamani, amina. Tuwape na nini? Na mkate. Kuna siku moja mke wangu alicheka sana. Nilikuwa nimemwambia twende tukamtembelee mtu mmoja, alikuwa fundi wangu wa ujenzi zamani hizo. Nikamwambia twende tukamtembelee yule fundi, mke wake amejifungua. Tukaondoka tukachukua kuku tukaenda nayo. Tukaenda kumpa yule ndugu, pole sana, watu kusema injili. Hongera sana hivi na hivi, mama akanyanyua katoto nge nge, tumemaliza. Tukatoka. Njiani nikamwambia kuku yangu haiwezi kwenda bure. Kuku yangu haiwezi kwenda bure. Sasa kumbe yule amekaa kwenye dini yake, hakuna hata huyu alimpelekea kuku, hata huyu, ila mlokole. Na walikuwa kinyume na walokole mno. Baba alikuwa dini ya kwanza, mama alikuwa dini hii. Walikuwa wako kinyume kabisa. Sasa baadaye wakaanza kutafakuri wenyewe, hivi hao watu tunawachukiaga, tumeshaona upendo katika watu waliotuzunguka zaidi hao. Akasema hamna. Jamaa siku nyingine mimi nimemuita tu, nikamwambia bwana fundi unakuja kazini? Akasema ndio, lakini leo nakuja na mama. Huyu anakuja na mama yake, mke wake anataka kuna nini? Kaja pale. Zilipita karibu wiki tatu na akasema basi tumeamua kuokoka. Nikamuongoza sala toba pamoja na mke wake. Jamani, amina. Sasa hivi yule mtumishi anaitwa George Komba ameshafungua makanisa karibu matano hivi ninavyosema, yuko Bagamoyo. Lakini tulitumia mahitaji yake, mahitaji ya wengine. Yesu aliwapa watu mkate katika Luka ile 8:38, Luka 6:38 anasema wapeni watu vitu, tembelea wagonjwa, kutana na mahitaji ya watu ambao wamekuzunguka. Au watu Mungu anaweza kuokoa kupitia unapogusa mahitaji yao. Sio kwamba vile tunavyowapa vinawaokoa, ila vinavunja vizuizi vya nini? Vya kuwafikia. Lakini tano, mlango wa tano tunaita matukio. Luka 13 mstari wa kwanza hadi wa 5, matukio yale yanayotokea, matukio ya ajali. Imetokea ajali, tumia tukio hilo. Unaona huyu mwenzetu alikuwepo ameondoka. Haya maisha yana muda mfupi.
Baada ya kuendelea kuendelea, rest in peace, rest in peace. Kama kwenye simu siku hizi, rest in peace, na sisi tunachangia apumzike kwa amani. Hata hatuelewi anaweza kupumzika kwa fujo. Sisi tutumie namna hii hapo kupeleka injili. Jamani, amina. Matukio tunayokutana nayo mbalimbali. Yesu anazungumza hapa, au mnadhani wale walioangukiwa na mnara ni wabaya kuliko nyinyi? Lakini nawaambia na nyinyi msipotubu mtafanya nini? Mtaangamia. Au mnadhani wale ambao Pilato sijui alichanganya damu zao ndio wabaya kuliko nyinyi? Na mimi nawaambia hata nyinyi msipotubu mtaangamia. Anatumia matukio kufikisha injili. Sasa nimefika mahali penyewe. Wateule wa Bwana, injili ina upekee mkubwa sana kuliko vile tunavyoweza kuzani. Na kanisa la Potters, mmechagua kwenda na injili pamoja na mchungaji wenu. Mmechagua kitu cha pekee sana. Leo nitazungumza upekee wa injili kwa mkazo katika maeneo machache. Upekee wa kwanza, kwa nini tuhubiri injili? Injili inayo karama ya huduma ya injili. Injili inayo karama ya huduma. Kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari wa 11. Unapotaja zile huduma ngapi wateule? Zile huduma ngapi? 5. Miongoni mwa huduma hizo 5 ni uinjilisti. Sasa unaweza kufikiri kwamba kwa nini huu ni upekee? Ngoja nikueleze mteule wa Bwana wa Potters. Kuna mambo matatu kwa waamini wa Agano Jipya ambayo Mungu ameyawekea msingi mkubwa na ameyapa upekee kwa kuyawekea reserve ya power ili yaende. Ngoja nikueleze. Namba 1 ni kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha, Mungu amekuwekea reserve kuwepo kunena kwa lugha, ziwepo na aina za lugha. Ukiona vitu vya namna hiyo, maana kuna kunena kwa lugha kwa watu wote. Kila Mkristo lazima anene kwa lugha. Lakini kuna aina za lugha kama karama. Hicho kitu kielewe ni cha muhimu sana. Ukiona Mungu anafanya hivyo ni cha muhimu. Ni sawa na rais wetu, marais wetu. Wizara nyeti hawaiwekei naibu mmoja, si ndio? Wanaongeza manaibu hata zaidi kwa unyeti wao. Sasa Mungu kwenye kunena kwa lugha ameweka na aina za lugha. Manake unene kama kawaida ya waamini, lakini unene kwa karama za aina ya lugha ambaye maana yake ni kunena lugha zaidi ya moja. Lakini namba 2, kitu kingine ambacho Mungu amekipa nguvu ni uponyaji. Uponyaji namba 1 ni ishara za waaminio. Kitabu cha Marko sura ya 15 kuanzia mstari wa 16 pale 17 anasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata nini? Afya. Kila muamini amepewa kuombea watu na kupona kwa umuhimu wake. Na kwa nini muhimu? Mungu anataka afya za waamini ziwe imara. Anataka atumikiwe na watu wazima. Lakini namba 2, Mungu akafanya kitu cha ziada. Baada ya kuachilia kwamba uponyaji ni ishara ya walio waaminio, kila anayeamini anaweka mkono juu ya mgonjwa apate afya, ameweka na karama ya uponyaji. Huo ni uwezo wa kiajabu wa kimungu wa kuhamisha magonjwa yote ambayo hata madaktari wamesema hayawezekani, yanaweza kuondoka kwa karama. Jamani, amina. Jambo lingine Mungu ameweka ni hili la uinjilisti. Uinjilisti, watu wote wanatakiwa kufanya uinjilisti. Wote, awe ameokoka leo, kila mtu lazima afanye uinjilisti. Lakini kwa umuhimu wake Mungu ameweka na huduma maalum. Yaani hao watu wenye huduma maalum ya uinjilisti ni wale ambao kifua chao kinawawaka, ni zaidi ya injili inayohubiriwa na kila mshirika. Haya majamaa hayawezi kulala, na ukiliambia lilale kitandani bila kuhubiri injili litapiga mke wake mateke, maana kila wakati anaishi yuko jukwani, moyo wake unamlipuka kuvuna mavuno makubwa, kumvunia Bwana wa mabwana. Na nikwambie mama mchungaji, mwache timu aende huko. Akikaa mwezi mmoja utapigwa mateke, au atakusonda na vidole, anajihisi anafanya hivi. Jamani, amina. Wateule wa Bwana, amina. Sasa leo hii unajua tofauti yake leo ni nini? Leo tunamuona kila mtu mwinjilisti ana huduma ya uinjilisti. Kwa sababu gani? Kanisa limenyamaza.
Kanisa limefanya nini? Limenyamaza. Uinjilisti ni kazi ya sisi wote, lakini ndani ya sisi wote yanatakiwa yaamke majamaa. Hebu sema majamaa. Hayo ni manjemba ya injili ya kike na ya kiume. Hayo ukihubiri ukiishia hapa, yenyewe yanaendelea, yenyewe yanaendelea, yenyewe yanaendelea. Sisi wengine tunarudi kuosha vyombo, kesho kutwa tunakwenda tunayakuta yenyewe yanaendelea, yenyewe yanaendelea. Ni ngumu kuyazimisha. Hayana madhabahu zilizotengenezwa kwa mbao, hayana matangazo yaliyochapishwa, hayana kipaza sauti. Popote pale yanapiga gombo, maana yana huduma ya uinjilisti. Na Mungu azushe majamaa hayo humu ndani, azushe majamaa hayo humu ndani, ya kike kwa ya kiume, ambayo kila wakati anakuambia mchungaji, humu mnafurukutwa, humu mnafurukutwa. Maana ile injili ya wote, utake usitake, unatakiwa kwenda, ulazimishwe, unatakiwa kwenda. Unajua kuna vitu vingine kanisani havina uhiari, havina uhiari. Injili haina uhiari. Hata ukienda umenuna, wewe kahubiri, Bwana atakubariki huku umenuna hivyo hivyo. Haina uhiari, haina uhiari. Maombi haina uhiari, maombi hayana uhiari. Unaweza ukawa na nyama yako kwenye friji, ukasikia zee limenyanyuka, limepewa simu na mchungaji, kesho maombi, nyama unaacha kwenye friji. Hata kama unaomba umenuna, Bwana nasikia. Hamjanielewa? Naposema kuna vitu vya ambavyo havina hiari, manake usio unatakiwa mpaka upende ndio ufanye. Sio mpaka ufanye nini? Mpaka upende. Kuna vitu mpaka upende, usipopenda ubarikiwi. Lakini injili hata ukihubiri huku upendi unabarikiwa tu. Wewe nenda mwambie Yesu anataka uokoke. Huku upendi wewe hubiri tu, umeamriwa, umeagizwa, mjumbe hauawi. Lakini kuna vitu bila kupenda hauwezi kubarikiwa. Lazima kitoke wapi? Sasa nazungumzia wale wanasema, unajua mimi sijapata kibali cha kwenda na nyinyi leo kwenye kituo hicho mnachoenda kuhubiri, sijapata kibali moyoni. Wewe unataka kibali kipi? Mwambie mwenzako hii haina kibali. Hii haina kibali. Jamani, amina. Wateule wa Bwana, amina. Kwa hiyo hii kazi ya uinjilisti imewekewa karama ili isupport izara hii iende. Lakini namba mbili, upekee wa injili namba mbili, imeambatana na ishara za miujiza mingi kuliko karama zingine zote katika kanisa. Yaani kama kuna karama imebeba injili, imebeba miujiza, ni karama ya uinjilisti, ni huduma ya uinjilisti. Imeambatana na miujiza. Mwambie mwenzako imeambatana na miujiza. Injili sio tupu. Natamka tena nasema injili sio tupu. Yesu aliposema enendeni, akasema hivi ya kwamba mtafufua wafu, mtatakasa wenye ukoma. Jamani, amina. Viwete watatembea, viziwi watasikia, vilema watatembea. Jamani, amina. Kansa itanyamaza kimya, matumbo yaliyofungwa yatafunguka, yatazaa. Piga makofi kwa Bwana aliyetupa injili iliyosheheni kila muujiza. Mimi huwa nawaambia, na hapa Potas naomba niseme, niseme nisiseme, niseme nisiseme, zile kauli zinazosema miujiza imepotea leo, miujiza ipo. Kilichopoteza miujiza ni injili. Nasema ni injili, nasema ni injili. Na nawaambia na naongea kwa kipaza sauti hiki, kilichopoteza miujiza sio maisha matakatifu, maisha sio matakatifu. Kilichopoteza miujiza ni nini? Kilichopoteza miujiza ni nini? Let me tell you, mtu yoyote akitoka kwenda kuhubiri injili, hata kama na matege ya kiroho, Mungu anaweza kutenda miujiza. Unanielewa ninachokizungumza? Sasa ndio hicho tuogope sana. Kama kuna kitu cha kuogopa ni kwamba inakuwaje Mungu kwenye kazi kulingana na umuhimu wake anataka amtumie mpaka mwenye matege ya kiroho. Na hilo Paulo alilijua. Alisema wengine wanahubiri injili kwa namna gani? Wanahubiri kwa namna gani? Kwa hila. Mtu anahubiri kwa hila kiroho kiko kizuri tu. Sasa hebu angalia.
Kama inafika mahali tunaostahili kwenda na injili alafu hatuendi, Mungu anaamua kutumia jamaa lolote lolote lolote. Na nyinyi wengine msishangae mkiona sehemu moja huduma labda ni mbaya, labda ni nabii mmoja haeleweki, lakini kuna mtu unamjua jirani pengine ameenda amepona. Sio yeye anayeponya, injili ndio inayoponya. Lile jamaa limeenda na imani, limekosa wanenaji sahihi wanaosimama na misingi sahihi, limeenda kuokoteza hilo li mtu ligonjwa. Imani ilisikia tu neno la Bwana, na kwa sababu Bwana ni Bwana wa injili, anashuka na ponya. Injili imesheheni miujiza. Injili imesheheni miujiza. Injili imesheheni miujiza. Mkiendelea kutoka na injili hapa, wagonjwa hapa watapungua, kama sivyo wataisha kabisa. Mkienda kupiga injili huko, matasa wasio na watoto hapa watapungua, kama sio kuisha. Kama amebaki mtu ana mtoto itakuwa ni kwa mpango wa Bwana. Lakini injili ni funua funua, injili ni bandika bandika, injili ni chana chana, injili ni sawazisha sawazisha. Ndani yake kuna miujiza ya kila aina. Kwa hiyo ndiyo huduma pekee iliyosheheni miujiza kuliko huduma zingine zozote. Ukiona hata kanisa lina mchungaji ambaye hana huduma ya uinjilisti, matendo ya miujiza kanisani huwa yanakuwa machache. Unanielewa? Anahitaji sana waite nani? Wainjilisti. Anahitaji waite wainjilisti. Kwanza mimi nawaona hapa. Mwambie jirani yako, huoni afya ulionayo hiyo? Wote mnawiri wote. Wote unafikiri mnafanya kazi benki. Nyinyi mnaona kama mko hivi, mko hapa hivi, mko hapa basi ni injili. Baba yenu ni mpiga gombo. Alafu ana uzoefu wa miujiza mingi kutokea. Kwa hiyo kila akija hapa akiona kichomi kichomi hivi, kwanza vyenyewe vinasema nakwenda nakwenda. Kuna vipepo vingine vinaondoka kimya kimya, hata havina haja kunyosha mikono. Hata haviongei. Kuna vingine yani vipepo vishamba vishamba hivi. Hapa haviwezi kuwepo vipepo vishamba hapa. Maana kuna vipepo vingine vishamba wanavitaka vinyamkela, sijui vishamba. Sisi tunapambana na hayo mapepo yenye PhD yale. Yale unaweza kusema toka afu kasema stoki. Toka alafu stoki, na wewe unaliwekea ngonjera hivyo unasema sasa nahesabu 5. 1 2 3. Ndio tunapambana nayo hapa. Lakini hivi vingine. Lakini kaeni msubiri injili hapa. Mapepo yatakaa mpaka kwenye meno. Na watu wengine wanafikiriaga sifa kanisani. Wakati tunaomba unaona watu wote wamedondoka, mnafikiri sifa. Mimi mkidondoka hapa wanakwaya na watenga kabla mchungaji wenu hajaja hapa. Wanafikiri ni sifa. Ni sifa ipi? Kanisani atakuwa dondoke mtu na ambaye tunajua kabisa huyu ameokoka hivi karibuni, tunaendelea kumsaidia. Mwinjilisti kama mimi hata jitutumue, lakini wahusika kama mchungaji wanaelewa kabisa huyu ana shida, tumeendelea kumsaidia. Sio from nowhere mzee wa kanisa sema saa. Sasa huko ndio yuko hivi. Mpaka na mhudumu asha tutasikia. Sehemu moja nilikuta mpaka mchungaji wao kadondoka. Anasema naomba muje kwangu kwanza. Sio naongopa kule kule kwangu, na ana bango kubwa na picha yake ameweka. Lakini naye wanadondokaga wanamuombea washirika. Inakuwa zamu yake. Kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 7 hadi 8 utaona jinsi injili ilivyojaa vitu. 10:7 hadi 8. Mathayo 10:7 hadi 8 utaona injili ilivyojaa, ilivyosheheni miujiza. Takaseni wenye ukoma na kadhalika. Angalia Matendo ya Mitume 6 mstari wa 8 na kuendelea, uone jinsi ambavyo mitume wakipeleka injili miujiza inayopita kawaida jinsi ilivyotendeka. Narudia tena lile swali la hatuoni ishara na miujiza leo linaoulizwa na wengi, moja ya jibu ni kwa sababu kanisa limeacha injili. Hiyo ni moja tu ya jibu, yako majibu mengi, lakini jibu moja wapo ni kanisa limeacha nini? Injili. Nyinyi tokeni na mchungaji mwende huko kwenye injili. Nyinyi mnataka miujiza itendekee wapi? Unajua miujiza wakati mwingine ni sawa na lile dude linalopita wakati wa kutengeneza barabara, liko lile linalotangulia mbele, mnalita nini? Bulldozer nini? Linachimba miti. Pakisha chimba pale pana lami linatakiwa, tunalipakia kwenye lami, litatuharibia lami liende mbele. Sasa nyinyi hapa mnakuja mnanukia perfume wote, mnataka miujiza ya nini?
Lakini nenda we mwenyewe ulivyo hivyo hivyo kama shemasi au mshirika tu, huna cheo hata kanisani. Nenda katue mahali pa korofi, pana nguvu za giza, alafu jione wewe ni mwinjilisti au sio mwinjilisti. Nenda uone. Mimi niliwahi kuhubiri Dar es Salaam hii, sione Dar es Salaam iko hivi. Nimehubiri Dar es Salaam hapa. Niliwahi kuhubiri Mbezi Makabe huko. Kilikuwa kinaitwa kijiji cha chai. Yaani nikifanya mkono hivi tu watu kule ti ti ti. Wacha nirudi leo kama hivyo itakuwepo. Nitasema nimepoa. Hali ilikuwa mbaya. Lakini sasa pana makanisa hapo, pana watumishi hapo, tayari pameshachimbwa. Waliobaki wanapiga vilaka tu kwenye lami, lakini tayari lilishapita bulldozer hapo. Sasa sisi tunataka tuzunguke humu, tunataka tuone miujiza. No! Tafuta kichochoro kimoja cha kina mama nitilie fulani ambao wanavuta gongo na bangi, wana shida lukuki. Nenda na injili yako mdada hapo. Umkute mtu alipoza asimami, anza kuomba, liitie jina la Bwana. Kama hatapona hapo hapo, ama ukiomba kuna kitu tunakiita progress healing, uponyaji wa hatua kwa hatua. Kesho unakuta yule yule anaanza kutembea, anaanza kutembea. Tukinyamaza na injili tumenyamazisha miujiza. Jambo lingine linaloonyesha upekee wa injili. Jambo lingine, achanga yaoni mbali sana, ngoja niangalie simu, niangalie sana. Niangalie sana. Mimi itakuwa ajabu sana msomi wa chuo cha Biblia alafu napitisha muda. Bado unajua umepita. Mchungaji kweli umepita. Haya, namalizia sasa hivi. Jambo lingine, jambo la tatu ambalo linaonyesha upekee wa injili, inaambatana na ahadi nzito. Ahadi nzito. Kuna watu wanachapia ahadi za Mungu, wanaona zote ni zako. Sio zote. Ngoja nikueleze baadhi ya ahadi ambazo zinaambatana na injili. Ahadi ya kwanza, Mungu kuwa na wewe siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mathayo 28:20. Sasa wengine wao wanaomba, wako saluni, wanapaka makeup. Bwana, umesema wewe utakuwa pamoja nami siku zote mpaka ukamilifu wa dahari. Sio wakati uko saluni. Soma kile kiparagraph chote ukione. Anaeleza waempeleka injili ndio hao yuko na wao siku zote. Mwambie jirani yako wewe hawako na wewe siku zote. Kuna wakati ukienda chooni anakuacha peke yako. Na unaweza ukapiga kipapai huko huko. Ile ahadi ya kujikomiti, unajua hiyo ni kujikomiti kubaya. Hakuna mtu anaweza kujikomiti hivi. Hata mimi kwa mke wangu siwezi kujikomiti kwamba nitakuwa na wewe siku zote hadi ukamilifu wa dahari. Yaani hamna nukta na kuacha. Ni mchezo. Kama unabisha niulize, kuna rais mmoja alidondoka na watu wake wako jirani hapo. Alafu akashtaki kwa nini nilidondoka, na wenyewe wanasema kwa nini na wewe ulidondoka. Walijiziua tu, anaangalia mkutano, kumbe mzee huku hali mbaya, akadondoka bila yako pa. Alikuwa Mgabe sio. Yesu anasema majamaa ya injili ya kike na kiume yanayopeleka kazi yangu kwa uaminifu, hakuna nukta nitawaacha. Ndio maana ulinzi wa Mungu kwa wapeleka injili ni mkubwa mno, kwa sababu alijikomiti mwenyewe. Kwa hiyo hii ahadi ni ya wapeleka injili. Kama unapigia mstari, pigia mstari, sema hii ni ya wapeleka injili, sio wauza vibama. Ya wapeleka injili, sio ya wale waaminifu kuhudhuria kwenye vikoba, wanaopanda na kugonga. Hii ni ahadi ya wapeleka injili. Bwana linda kikoba changu, umesema utakuwa pamoja nami mpaka ukamilifu wa dahari. Hakuna. Lakini ahadi nyingine ya kuwa na furaha. Hiyo ya kuwa pamoja na hadi ukamilifu wa dahari ni Mathayo 28:20. Kuwa na furaha, Zaburi 126 mstari wa 5 hadi wa 6. Zaburi 126 5 6. Ni mizuri kama nini? Anasema ingawa mtu huenda akilia chukua mbegu kwenda kupanda, kisha atarudi na kelele na furaha anapochukua nini? Miganda yake. Ahadi ya furaha. Hebu mwambie mwenzako furaha. Hata mtu anaweza akaona hii ni nini? Usifanye mchezo na furaha bwana. Usifanye mchezo na nini? Furaha. Furaha kama ingekuwa inauzwa na mimi ningenunua. Kwa sababu kuna wakati mwingine huwa anaikosa. Furaha ni ya muhimu mno. Mno mno. Ziko nyakati tunahitaji furaha ya Bwana. Na Daudi alisema furaha ya Bwana ndiyo nini? Na furaha inaongeza siku za kuishi. Wapeleka injili kila wakati watakuwa na nyuso za Za furaha. Kitu hicho ni cha muhimu kuliko kulala hoteli ya nyota 5, kuliko kula kitu chochote unachokitaka, kuliko kuvaa nguo yoyote unayopata. Ukikosa furaha kwenye maisha umeisha. Lakini ahadi nyingine nzito ni ahadi ya malipo ya mara mia. Ile ya fulani sema Zaburi 126 mstari wa 5 hadi wa 6. Ahadi ya malipo ya mara mia, Marko 10:29-30. Petro anasema tumekufuata wewe tutapata nini? Tuambie kabisa, tutajibu. Anasema malipo mara mia. Haya malipo ni malipo serikali haiwezi. Na unajua tuko kibega wakati wa kikokotoo. Hakuna kikokotoo. Mara mia. Kwa hiyo mpeleka injili usimpangie mahesabu. Mimi wakati nahubiri injili imefika mahali kila ninachokipenda Yesu ananipa. Yaani kosa nikipenda hata kama unacho mikononi mwako utapata tu. Atakupiga hata mtama anipe. Sikutani. Sio napendaga vya watu, yani kama ameamua nipate kutoka kule ndapata tu. Yaani sinaga heka heka mimi ya vitu. Tangu nimejua siri ya kumtumikia Bwana na kufanya naye ataka. Unachokitaka atakupa. Na sasa yani wewe kazi yako unawaza. Unawaza tu kwamba nataka kitu fulani. Sasa amesema mara ngapi? Maana yake hela yako unapiga hesabu mara ngapi? Uwezo wako unapiga hesabu mara ngapi? Hebu say wewe unapata mshahara milioni 1. Ukipiga hesabu mara 100 inakuwa shilingi ngapi? Msikilize hapo, inakuwa shilingi ngapi? Milioni 100. Utashindwa kufanya mambo? Sasa mnatakataa nyinyi wenyewe, ukipeleka injili ndio iko hivyo hivyo. Watu watakuwa wanakushangaa, mnafanya kazi pamoja, lakini maendeleo yako na spidi yako ni mara 100. Maana Yesu ana double mabaraka yako. Na sio ana double sasa hilo mara 100 tunasema unafanyaje? Hii ni ahadi kubwa. Na Yesu anamwambia Petro tulia. Tena amwambii kule tu, anamwambia na hapa. Hamna mpeleka injili anayenuka kikwapa, hamna. Ukiona maisha yanakupindia pindia, yanapinda pinda, ni dalili ya uvivu wa kumtumikia Mungu. Ukianza kumtumikia Mungu kila kitu kitanyooka tu. Kila kitu kitanyooka tu. Kila kitu kitanyooka tu. Utapigwa ile kelele kwenye chumba cha kupanga, baadaye unajenga ya kwako. Na haijalishi uko pembeni. Mungu amesema atatubariki mashambani, atatubariki na wapi? Na mjini. Lakini wewe anza kulingalinga kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Utakuwa na shida mpaka kwenye kope. Kila wakati ukiumwa, naumwa nini? Naumwa mwili mzima, maana meno yanauma, pua inauma, masikio yanauma kila siku. Lakini ahadi nyingine hiyo ilikuwa Marko 10:26-30. Nasema ahadi nzito, ahadi ya chakula. Ahadi ya chakula au riziki. Wakorintho wa kwanza 9:14. Fanyao kazi ya injili watakula kwa injili. Ahadi ya riziki. Hii msije mkafikiri ya madhabahuni tu. Sasa amesema wafanyao kazi ya madhabahuni, wafanyao kazi ya injili. Ya injili Mungu analeta marupurupu kwako kwa sababu ya utumishi wako. Ahadi ya nini? Ya chakula. Ahadi ya nini? Hebu sema. Au kwa lugha nyingine ya msosi. Jamani, amina. Naomba usimame pale ulipo. Acha niishie hapo. Sababu hiki kitini kipo. Mama mchungaji, niruhusu niimbe niombe. Naomba niruhusu niimbe uombe. Na kawimbo kamoja tu. Tuimbe wote alafu niombe. Nataka kuna vitu viwili tu nitaviomba kwako. Nikisha kuombea nitakupa nafasi tumtolee Mungu sadaka. Lakini nimetiwa moyo sana. Mama mchungaji, nimetiwa moyo sana na nyinyi. Nimetiwa moyo sana na injili yenu. Mimi ni mwenzenu naofuatilia kwa karibu kabisa na ninayeona kazi kubwa mnayoifanya. Lakini kwa maneno haya nataka niwahamasishe. Simameni na mchungaji wenu, muendelee na kazi ya injili, msichoke. Nataka niimbe wimbo binafsi. Nyinyi waimbaji mtanisaidia tu kuimba pamoja na mimi. Nataka niimbe wimbo mmoja, naupenda sana huu wimbo. Na wimbo huu wakati naimba nimekuwa nikiona kwamba kile kweli Mungu alichosema kweli huwa kinatimia. Sijui yupo mtu anaweza kunisaidia. Mna kifaa cha kutumia kwenye simu? Kama una kifaa kutumia kwenye simu ni rahisi tu. Huu wimbo unaitwa Baraka. Jamani, amina. Napoimba wimbo huu, baada ya kuimba wimbo huu nitakuombea wewe. Wimbo huu unasema baraka za Bwana zipo. Hebu mwambie jirani yako baraka za Bwana zipo. Ukizitaka, Mungu mwaminifu hasemi uongo. Baraka za Bwana zipo. Ukizitaka Mungu mwaminifu hasemi uongo. Wewe mfanyie Bwana kazi tu. Tutaimba, sio wimbo mrefu sana, alafu nitaomba. Nataka wewe unayesikia mzigo mkubwa wa kufanya injili, nitakuombea. Unayesikia kusapoti injili, nitakuombea. Mungu abariki mafanikio yako. Kusapoti injili, kwamba Mungu hiki ninachokifanyaga kwenye injili ni kidogo, niongezee nguvu, ni sapoti zaidi injili. Sio usapoti mimi ninavyoondoka huku tunatoa sadaka. Injili ya nyinyi wenyewe kanisani hapa pamoja na mchungaji wenu na maono yenu mlio nayo. Maana injili inataka wanaokwenda na inataka wanaofanya nini? Wanaopeleka. Juzi kuna timu yangu moja ya vijana wangu walikuwa Shinyanga huko ndani huko. Mimi sikwenda, lakini tuna pesa nilizichukua nikasema ziende zikafanye kazi huko. Kwa hiyo kuna njia nyingi za kufanya injili, lakini uwe wewe unakwenda, iwe ni fedha yako unataka kuongeza nguvu, Bwana akubariki. Nataka nikwambie matatizo mengine hayo yote Mungu atatatua. Unaweza kaiachia tuimbe pamoja hiyo. Makofi ya juu. Niongezee sauti kidogo.
Baraka za Bwana zipo ukizitaka. Mungu mwaminifu hasemi uongo. Oh, miujiza, miujiza ya Bwana ipo ukitaka. Mungu mwaminifu hasemi uongo. Oh, baraka, baraka za Bwana zipo ukizitaka. Mungu mwaminifu hasemi uongo. Miujiza yake, miujiza ya Bwana ipo ukitaka. Mungu mwaminifu hasemi uongo.
Unaweza kupiga makofi kwa Bwana.
Baraka za mali, baraka za ndoa, baraka za elimu, baraka za kazi, baraka za cheo, baraka za majumba, baraka za huduma na kibali cha Bwana.
Zipo, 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 ipo,
Baraka za mali, baraka za ndoa, baraka za elimu, baraka za kazi, baraka za cheo, baraka za majumba, baraka za huduma, na kibali cha Bwana.
zipo, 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 ipo.
Makofi juu namna.
Sikiliza ndugu yangu, baraka hazipatikani tu kwa kuambiwa pokea pokea, wala kuwekewa mikono kichwani kwako.
Pokea, pokea. Hazipatikani hivyo.
Utawekewa mikono mpaka nywele zitang'oka.
Zitang'oka zote.
Baraka zina kanuni yake.
Baraka zina kanuni.
Wewe mwamini Yesu, tembea naye kwa uaminifu.
Mwamini Bwana Yesu. Tembea na Yesu kwa uaminifu.
Hatua zako
Ndio.
hakikisha zinampendeza Bwana.
Kila siku
Fanya kazi yake Mungu kwa moyo na kwa bidii, utazipokea tu baraka zake.
piga injili ya kutosha. Toa na sadaka za kutosha kwenye injili. Ndio.
Mimi nimeziona katika maisha yangu, ni halisi.
Nimeziona zipo.
Baraka za Bwana zipo ukitembea tu katika kanuni zake. Amen.
Yes.
Baraka za mali, baraka za ndoa, baraka za elimu, baraka za kazi, baraka za cheo, baraka za majumba, baraka za huduma na kibali cha Bwana.
Zipo, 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 ipo,
Baraka za mali, baraka za ndoa, baraka za elimu, baraka za kazi, baraka za cheo, baraka za majumba, baraka za huduma na kibali cha Bwana.
zipo, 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 ipo.
Piga makofi yako tu juu namna hiyo.
Baraka za mali, baraka za ndoa, baraka za
Zipo, zipo,
Asante Bwana Yesu. Kanisa la Potters, nataka niombe na wewe ambaye unasikia mzigo mkubwa wa kumsema Yesu kabisa kabisa, kama huduma uko ndani yako.
Kile ukitaka kunyamazisha inakataa. Weka mikono kwenye moyo wako hapo hapo ulipo. Ninakwenda kukuombea. Ninakwenda kukuombea. Na wewe unayesema mchungaji, Mungu anisaidie, kama si kwenda mimi nitaungana na mchungaji wangu na baraza la wazee wa kanisa kwa maono ya injili ya kanisa hili kwa nguvu zaidi. Wateule wa Bwana, maisha yetu hayaendi kwa kasi kiuchumi, na wakati mwingine balaa ziko mpaka hata kwa watoto. Kwa hiyo tumeacha agizo kuu, tunajipambania. Acha Mungu awe namba moja katika maisha yako, mambo mengine yote yatakwenda. Unaweza kuonekana mjinga unapoipa injili nafasi ya kwanza, lakini wale wanaokuona mjinga iko siku watakuona mwenye akili nyingi. Baba mtakatifu, Mungu wa mbingu na nchi, tazama wako watu wako mahali hapa ambao Bwana wanahitaji kukutumikia wewe kwa injili. Umewekeza huduma ya injili ndani yao kama kalama. Bwana wa mabwana, naomba ifunguke ikatende kazi. Vile visababu ambavyo pengine wanavyo kwamba itakuweje, kwamba nitaishije, viondoe katika jina la Yesu. Zalisha na kuibua wainjilisti wengi kwenye kanisa hili, wainjilisti binafsi ambao peke yao wanaweza kuwekeza uwekezaji mkubwa kwa injili na wakafanya kazi yako. Lakini Bwana, ninawaombea watu wako hawa ambao wamekuwa wakitoa kwa ajili ya injili, sasa wanataka kuongeza viwango, kwa sababu Bwana Mungu wa majeshi, ndani ya injili kuna kila kitu. Naomba wafungue zaidi na kuwapa hamasa kubwa zaidi ya kuifanya kazi yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kadri kanisa linafanya kazi yako, Bwana ukalibariki, Bwana ukalistawishe kwa utukufu wako. Ninakushukuru wewe Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Najua kwamba tumeombewa mara ya kwanza wakati tumepita kwenye madhabahu hii, na sasa umesikia maneno ya Mungu hapo hapo ulipo kwa kukomboa wakati. Wewe ambaye una shida yoyote, hata kama uliombewa asubuhi, weka mikono yako tena kwenye moyo wako hapo hapo ulipo, wala hata usije hapa mbele, niweze kukuombea tena ili Mungu wa mbingu na nchi atende. Huenda ulikuwa unafikiri utaendelea kubaki kanisani hapo naumwa. Nataka nikuambie hapa ni mahali watu wanakuja wagonjwa, wanatoka wakiwa wazima. Hata wenzako tuliingia makanisani tukiwa tuna afya inasumbua, tukatoka wazima. Na wewe mwenye shida mbalimbali ambaye umekuwa kanisani lakini una mambo unapitia, labda unatafuta nafasi njia nyingine kwamba nifanye nini, nataka nikwambie wewe hubiri injili tu, wewe hubiri injili tu. Na kama moyo wako umeandamwa kwa nguvu kwa mahubiri ya leo kwa ajili ya injili, weka mikono kwenye moyo wako. Naenda kusambaratisha kila kinachokupinga, kila kinachokuondolea amani na furaha, ili ukapige injili kwa nguvu zako zote. Baba, katika jina la Yesu, sasa ninaomba kwa ajili ya wagonjwa, kwa jina la Yesu, kuwe kuna mashetani, kuwe kuna majini, kuwe kuna vinyamkela, ninaamuru kwa jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Roho chafu za adui, come out kwa jina la Yesu, toka nje, toka nje kwa jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, roho ya kupooza toka kwa jina la Yesu. Kansa toka kwa jina la Yesu. Matatizo ya miguu toka kwa jina la Yesu. Maumivu ya meno toka katika jina la Yesu. Kisukari nyamaza kimya. Presha ya kupanda na ya kushuka toka kwa jina la Yesu. Na level pressure kwa mamlaka ya Kristo Yesu mwana wa Mungu ali hai. Matumbo yasiyozaa funguka katika jina la Yesu. Tangu sasa nafungua na kusafisha mirija kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu, ponya wote waliopo hapa ndani, warudi nyumbani wakiwa wazima. Asante Bwana Yesu, ondoa na vikwazo mbalimbali ambavyo watu hao wanakutana navyo vinazuia kasi ya injili, viondoke. Vikwazo vya madeni, vikwazo vya migogoro ya kifamilia na kila aina ya kikwazo inayozuia mtu wako huyu asisonge mbele kwenye utumishi, asifanye utumishi sawasawa katika kanisa hili, ninaviondosha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante Yesu, wewe unayeweza kuwalipa mara mia, kawalipe mara mia kila wanaponyanyuka kupeleka injili katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Sasa unaweza kushika bahasha yako, shika bahasha yako, ni bariki kabisa bahasha yako ya sadaka ya uinjilisti. Na kama hauna bahasha, kama zipo uomba upewe, na kama hazipo bado unaweza kutoa hela, zipo nyingi tu. Chukua bahasha yako hiyo, weka kitu kinachoeleweka, Kumbuka nimetumwa na taifa kuja hapa, wanaoamini sana Potters. Sio makanisa yote tumetumiwa wahubiri. Ukiona umetumiwa wahubiri, umeaminiwa. Niliwahi kuhubiri sehemu moja, nikasema, nikaeleza maisha ya mtu mkomavu. Nikaeleza chakula cha watu waliokomaa, chakula kigumu. Unapoaminiwa kwa mambo makubwa, ujue unaaminiwa ukomavu wako. Mimi nilifurahi sana taifa waliponiona mimi kule Chanika, wakasema nichangie maadhimisho. Nikasema yes. Wanangu akasema jamani sisi tuko huku, nikasema hakuna, lazima tuchangie. Kwani milioni ni nini? Nikasema tumeaminiwa. Ukiaminiwa unafanya kama ulivyoaminiwa, na hicho inakupeleka. Vyakula vigumu kazi yake ni kukukuza, kukua kwa haraka, lakini maziwa kazi yake ni kukusaidia tu mwanzoni. Kwa hiyo hiki ni miongoni mwa chakula kigumu. Weka sadaka yako inayoeleweka kwenye hiyo bahasha, ili tunapopeleka taifa waseme kweli Potters walifanya kitu, na Mungu yupo atakubariki. Naenda kuombea hiyo bahasha tunapoenda kutoa na pamoja na sadaka, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninazibariki bahasha hizi ambazo watu wako wanaenda kutoa kwa ajili ya uinjilisti. Bwana, katika wiki ya uinjilisti, pamoja na kwamba wao wenyewe wanafanya uinjilisti, lakini wanataka kusupport uinjilisti kitaifa ili Mungu injili kaende. Tumeambiwa kwenye bahasha hii kuna kumaliza shule, mahali shule ya uinjilisti kule Manyoni, mahali ambapo watoto wetu watasoma na kupewa injili. Lakini kuna makongamano yale ya Matendo 1:8, makongamano yanayoamsha makanisa yaliyolala. Bwana, itafanya kazi sadaka hii kufanya uamsho mkubwa kwenye kanisa. Bwana, bariki watu hawa wanaokwenda wanaotoa sadaka hii, ukawape upendeleo usio wa kawaida. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Naombeni na mimi ya kwangu. Mungu awabariki. Naomba uongozi, nikabidhi nafasi kwa uongozi, yanayoendelea waweze kumalizia.
Haleluya. Tupige Yesu makofi. Shangilia makofi kwa Yesu. Amina. Asante sana Mchungaji Kalinga. Hakika tumepokea kitu kikubwa kutoka kwa Mungu. Mungu akubariki sana. Asante kwa wimbo mzuri, ziko baraka nyingi kwa Mungu. Hebu tukwende tukahubiri Injili. Amina. Injili pekee ndio agizo kuu. Amina. Wewe na mimi kuishi kwako leo ni kwa sababu Mungu anataka tuwafikie wale ambaye bado hajafikiwa. So Mungu hataki hata mmoja afe katika dhambi. Amina. Tujitahidi sana kuhubiri Injili. Asante mchungaji kutukumbusha. Mungu akubariki sana. Naomba tukae, ni wakati wa sadaka. Tutakuwa na mafungu ya 10. Naomba watu wa mafungu ya 10 wasogee mbele. Alafu tunakuwa na sadaka zetu tatu, lakini leo kutakuwa na sadaka special kama tunavyojua kwamba tuko katika wiki la uinjilisti. Ukiachana na bahasha tutaweka kikapu vile vile. Amina. Tulikuwa katika wiki ya uinjilisti, kuna sadaka vile vile ya injili. Amina. Punga mkono kwa Yesu. Weka kitu kizuri katika hiyo bahasha, lakini vile vile tutaweka kikapu. Amina. Tutakuwa na sadaka yetu ya upendo, ujenzi pamoja na shukrani, lakini vile vile kutakuwa na kikapu cha tatu kwa ajili ya hili wiki letu sasa tunaongezea pale. Amina. Karibuni watu wa mafungu ya 10, tuokoe wakati. Mungu mje kuombewa. Karibuni. Naomba tusogee mbele watu wa mafungu ya 10. Nitamwomba mama mchungaji Timothy utawabariki watu wa Mungu juu ya mafungu ya 10, alafu tutaendelea na utoaji.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tusimame tunapoenda kuomba Mungu. Mungu awabariki sana kwa kumtii na kumheshimu katika mali zenu na hatimaye kumtolea mafungu ya 10. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana kwa ajili ya uaminifu wako juu ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya ibada ambayo Bwana tumekuwa nayo mahali hapa. Tumekuona wewe Bwana ukisema na sisi, kutukumbusha kwa habari Ya kuzisema habari zako. Huu ni wakati mwingine tena mzuri ambapo Bwana tunaenda kukutolea. Asante kwa ajili ya watoto wako na watumishi wako ambao wamepita katika madhabahu hii asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya sadaka ya mafungu ya 10, wamekutii wewe na kuheshimu wewe Mungu uliye hai. Naomba Bwana ukawabariki na kuwatamkia baraka Jehova Shama. Mungu ukawatendee mema watokapo na waingiapo, kwa kuwa Bwana wamelitii neno lako Mungu katika mali zao, katika mapato yao. Bwana ukawazidishe katika afya, ukawazidishe katika kila namna yoyote wanayohitaji kutoka kwako. Asante kwa sababu Bwana utawazidisha kwa maisha ya rohoni na ya kimwili. Bwana watauona wema wako ukitembea pamoja nao, Mfalme mwaminifu. Asante Bwana kwa ajili ya mapato, matoleo yote ambayo Bwana tunaenda kutolea. Naomba ukayatakabali asubuhi ya leo nyumbani mwako, na we Bwana ukainuliwe na kutukuzwa kupitia matoleo haya. Ndipo Mungu nasimama kinyume na yule mkuu wa anga na yule anayeharibu mapato ya watu wako, ya kwamba hana mamlaka katika jina la Yesu. Tunajiachilia katika uwepo wako na nguvu zako Bwana zikatawale kipindi hiki kwa jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Mungu awabariki. Karibu tumtolee.
Zile bahasha naomba tuje nazo. Bahasha zinaingia katika kikapu kikubwa. Naomba bahasha zije. Bahasha.
Bwana asifiwe. Huu wimbo ni toleo letu hapa hapa. Ni wimbo wa thimu yetu ya mwaka. Tunaweza kuwapigia tena makofi kwa wimbo wetu mzuri. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asanteni kwa wimbo mzuri. Na sisi tutakuwa pia sababu ya watu wengine kuja kuchukua nyimbo kwetu, wanaenda kuziimba. Tutatunga katika roho na tutaziimba katika roho. Amen. Sasa tuwape fursa na nyie mje mtolee Bwana. Baada ya hapo tutakuwa tunaenda kumshukuru Mungu moja kwa moja. Hiki kikapu kiliwekwa hapo kwa ajili ya uinjilisti. Kwa maelekezo ni kwamba tumetoa bahasha zetu, lakini pia sadaka maalum kwa ajili ya uinjilisti. Na sadaka za kwenye bahasha hizi zinaenda moja kwa moja taifa. Kwa hiyo jitahidi utoe sadaka nzuri, na Mungu ni mwaminifu kutubariki. Si umesikia kwenye Injili kuna kila kitu. Sisi praise team tunatoa sadaka, tunamtolea Mungu. Hatuimbi tu, tunatoa pia, si ndio? Si mnatuona tunatoa? Na tunatoa sadaka nzuri. Mungu awabariki. Tusimame juu tuweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya matoleo haya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikukaribishe Mchungaji Kalinga umshukuru Mungu kwa ajili ya matoleo yetu.
Mungu wa mbingu na nchi, angalia sadaka hizi, ni mioyo ya watoto wako tumekutolea wewe. Wewe mwenye utele, wewe mwenye baraka zote, wewe ambaye unatuhifadhi, wewe unatufanya tuonekane wa maana. Bariki sadaka hizi Bwana, na wazidishie tele watu wako ambao wametoa. Pale walipotoa kapazidishe zaidi. Kamkemee yule alaye asiguse mapato yao, wala asiguse afya zao, wala asiguse kazi zao, wala asiguse familia zao, katika jina la Yesu Kristo. Sadaka hizi zikuinulie wewe, kazi yako isonge mbele. Amen.
Mungu awabariki.